Kwenye hotuba yake kwa taifa, rais pia amelaumu kuendelea kuzuiliwa kiholela kwa baadhi ya Wakenya na mauaji yanayoendelezwa na maafisa wa usalama nchini. Rais akitumia fursa ya hotuba yake ya taifa bungeni kuwataka Wakenya kutoa habari kuhusu polisi wanaotekeleza visa hivi. Na kama Safina Achieng' Ouma anavyoeleza, rais pia alizungumzia kwa mapana mikakati iliyowekwa na serikali yake kuhusu ongezeko la mauaji ya wanawake.
Kwenye hotuba yake ya pili tangu alipotwaa uongozi wa taifa, Rais Ruto alichukua muda wa kutosha kuangazia masuala ya usalama yanayoligubika taifa. Hotuba yake ikijiri wakati ambapo kumekuwa na vilio kuhusu kutoweka kwa Wakenya na hata mauaji ya kiholela. Rais akiahidi uwajibikaji na haki kwa waathiriwa.
A good number of alleged disappearances have also turned out to be arrests made by police officers. In such cases, the suspects have been duly arraigned in court. I must, however, make it very clear. I condemn any excessive or extrajudicial action which puts the life and liberty of any person at risk, including disappearances and threats to life. I urge all Kenyans with information about such cases to forward the information to the Directorate of Criminal Investigation and to IPOA, where they suspect members of the police service to be implicated.
Rais akitetea haki ya maandamano ya amani alikuwa mwepesi wa kusisitiza umuhimu wa usalama wa taifa.
Incidences of violent criminality in the name of protests threaten the safety of innocent people, public assets, private property, and the social order.
Hotuba yake ikifanyika wakati ambapo mauaji ya kutisha dhidi ya wanawake yameendelea kushuhudiwa nchini, visa 97 vikiandikishwa tangu mwezi Agosti. Rais akisema mauaji haya yanatia wasiwasi.
Left unaddressed, these incidents will cause the women of our nation to feel increasingly unsafe, even in their own homes. This is both tragic and unacceptable. It is my hope that in due course, those found culpable will face the full force of the law.
Safina Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.